Vipi, mko poa jamani? I hope wote mtakuwa mko poa. Nawapenda sana na wathamini na wajali. Thank you so much kwa wale wote ambao mmeendelea kusupport na kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Asante sana. Nawashukuru kwa sababu mna appreciate kile ambacho nimekuwa nikisema hapa kila siku kupitia mabinti au watu wote ambao wako ughaibuni, wako nchi za Kiarabu wanafanya kazi. Tunawapa hope, tunawafundisha na kuwaelimisha kwa vile ambavyo wanakuwa wanakosea. Watu wengi wamekuwa wanakosea kwenye utunzaji wa pesa, utumaji wa pesa, yani matumizi kwa ujumla tuseme, na kuwaamini watu wanaokutana mitandaoni na kuwaamini wapenzi wao, waume zao, marafiki, vitu kama hivyo. Hichi kitu nimekuwa nikiongea mara mbili mbili sana hapa ili watu wote muweze kufahamu kuwa usimwamini tu mtu kwa haraka haraka kupitia pesa yako. Nimekuwa nikipata kesi kama hizi nyingi sana za watu ambao wanatoa pesa sehemu isiyokuwa husika. Yaani mtu anajikuta tu ametuma pesa kwa mpenzi wake, mwisho wa siku anakuambia mpenzi wangu alinidhulumu, anatuma pesa sehemu, anaambiwa ni hivi na hivi. Kwa mambo yamekuwa ni mengi. Please guys, unapofika kazini, kwanza kabla ya kutuma pesa nyumbani, angalia unamtumia nani na unatuma kwa msingi upi na unatuma kwa sababu zipi. Special kwa wale masingle mom. Unajua kuna wadada wameenda kufanya kazi, wameacha watoto wao, wameacha familia zinawategemea. Leo hii unafika kazini, unaweza kutuma pesa sijui kwa mpenzi wako, unatuma pesa sijui kwa nani ndo akuendeshee maisha hivi na hivi. Hivi niwaulize swali, kwa jinsi maisha yalivyokuwa yamechange, dunia imebadilika, mtu ana maisha magumu, unahisi pesa yako anaweza kaiweka afu yalale njaa? Kitu ambacho hakiwezekani. So make sure pesa zako unazitunza. Jionee huruma kwa sababu wewe ndo unahangaika, unafanya kazi kwa spidi, na unahangaika, unaamka saa ngapi hivyo. Kwa hiyo jionee huruma. Thank you so much, nawapenda sana wajari. Maneno yangu ninayoyaongea hapa, make sure unayazingatia.